Katika kijiji cha Mathare viungani mwa mji wa Kapenguria tunampata Eric Arusa akijiandaa kutoka kwake, si kwenda kazini, bali kuhubiri vita dhidi ya dawa za kulevya. Arusa anasema mihadarati ilimwelekeza pabaya, ndiposa akaamua kuasi matumizi ya dawa za kulevya.
Niliamua tu kuacha cause ilikuwa inanidhuru kiafya. Then nikiangalia vijana wenzangu walikuwa kwa hii group ya Tanga Tanga.
Na baada ya kuondoka kwake hatua chache, anajiunga na wenzake katika mkutano huu ambao makusudi yake ni kuhamasisha vijana kuhusu athari za matumizi ya dawa ya kulevya. Vijana hawa wamekongomana hapa katika kijiji hiki cha Mathare mjini Kapenguria ili kuhamasisha umma kuhusu athari za mihadarati.
Mihadarati unajua inadhuru sana vijana wengi na kwamba inafanya hata hawezi fanya kazi yoyote. So tumeamua kwamba badala tutafute njia mbadala ya mihadarati.
Ingawa kampeni hii imezaa matunda na hata kusaidia kuwabadilisha mamia ya vijana katika mji wa Kapenguria, kila kazi njema ina changamoto tele.
Hivi vijana huwezi waitisha pesa msafiri muende mbali, so tunazunguka eneo ile tunaweza. Tungeomba pia serikali ya kaunti tusaidie, hata kama na gari tutafika pale popote, ili tukue busy na tuelimishe watu wengine na vijana wenzetu.
Wakazi wa hapa wanakiri kuwa visa vya wizi na matumizi ya dawa za kulevya vimepungua tangu kundi hili lilijulikanao kama Tangatanga kuanzisha kampeni hii.
Mimi nikijaribu kuangalia miaka 3 haungepita hii area ya Makutano, sai crime rate imereduce.
Mikakati ya vijana hawa sasa imeanza kuzaa matunda, kwani baadhi yao sasa wameacha kujihusisha na masuala ya mihadarati na dawa za kulevya na kujihusisha na masuala ya ujenzi wa taifa. Kutoka maeneo ya Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.